Baada ya ushindi mnono wa magoli 4-0 wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin Mkapa, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally tuliongea naye, lakini kama kawaida unafahamu ushindi mnono unakuwa na maneno yake na karaa zake, lakini pia kubwa ni tambo zake. Anakuambia kwamba lengo lao lilikuwa ni kufunga goli 5 ili wawakumbushe watani zao wa jadi waliwahi kuwafunga goli 5. Huyu hapa ni Ahmed Ally akitamba mbele ya waandishi wa habari mara baada ya ushindi huo.
Lazima ataonesha ubora wake. Hii leo tumemwona Mohamed Ouattara akiingia na amezima vizuri, amekwenda kulinda clean sheets ya Simba Sports Club. Vile vile ameingia Kennedy Wilson Juma, amekwenda kumlinda Manula, tumetoka na clean sheet. Ameingia Victor Akpan, amefanya kazi kubwa. Kibu Dennis vile vile amefanya kazi. Kwa hiyo hii inaonyesha ishara ya kwamba kila mchezaji wa Simba akipewa nafasi anaweza kufanya kazi ile ambayo ametumwa na Simba.
Kileleni sasa pointi 27, lakini katika michezo 12 ambayo mmecheza tunaona ambayo mmefunga magoli mengi kwa maana magoli ya 24 leo na magoli haya, lakini pia mmeruhusu magoli machache. Unajisikiaje?
Yeah, timu ya Simba imekamilika. Kila siku nasema hivyo. Kisha bora ya ushambuliaji, magoli mengi ya kufungwa, maana yake ni kwamba nzuri ya ulinzi ndio vizuri. Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté kurudi nyuma huku imara kweli. Tuko vizuri, maana yake ni kwamba timu yetu imebalance. Bado tunaendelea kuangalia ni kwa namna gani tunapunguza gap la point 5 baina sisi na mtu ambaye yupo kileleni, na hatuna mashaka kila kitu kinawezekana kulingana na ubora wa timu yetu.
Kocha wote tayari wameshawasili ndani ya kikosi, lakini majukumu hayajaanza. Leo walikuwa wakifuatilia mchezo kwa kina zaidi. Ukiangalia katika swala la clean sheet wameweza kufanikiwa, hawajaruhusu goli lolote. Je, kuna kipi ambacho kocha ameondoka nacho siku ya leo na unapenda kuambia mashabiki wa klabu ya Simba wategemee katika michezo inayofuata?
Mashabiki wa Simba tuendelee kunywa mtori, nyama utazikuta chini. Uzuri ni kwamba timu yetu kila siku inazidi kuimarika. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja performance wise inazidi kupanda. Mtazame mtu kama Mzamiru Yassin. Yani unaweza kusema huyu mchezaji alipaswa kuwa Katari hii leo, kesho akacheze World Cup. Ni kutokana na ubora aliokuwa nao. Mtu kama Clatous Mwamba Chota Chama, vitu ambavyo wamefanya hii leo utakwenda kuviona Qatar mwezi mmoja huko unaokuja. Kwa hiyo siku chache zinazokuja, maana yake ni kwamba watu wanazidi kuimprove. Tumemwona hii leo Shomari Salum Kapombe akifunga bao, tumemwona hii leo Mohamed Shabalala akitoa assist. Maana yake ni kwamba timu inazidi kuimarika kila siku. Hatukuanza vizuri ligi, lakini sasa tupo kwenye ubora yetu. Kila anayekuja tunampelekea pumzi ya moto, maisha yanaendelea. Tumepata bao 4 hii leo. Tulikuwa tunahitaji kujikumbusha bao 5 ambazo tumewahi kumfunga Yanga hapa. Sisi mara nyingi tukihitaji kukumbuka hiyo kumbukumbu, tunamtafuta mtu, tunampiga 5, tunajikumbusha. Huwa hatusimami kujipigia makofi kama naimba mapambio. Tunamtafuta mtu, tunamfunga 5, tunajikumbusha bao 5 ambazo tumewahi kumfunga mtu. Lakini bahati nzuri wamekuwa vizuri hii leo. Ruvu zimeishia 5, zimeishia 4. 4 hizi ni zile ambazo tumewahi kumfunga mtu kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tunajikumbusha tu wenyewe Simba Sports, wala hatuna ubaya na mtu.
Ukiangalia mmechukua pointi 3 hapa Dar es Salaam na leo michezo ya Dar es Salaam inakuisha, mnakwenda mkoani Mbeya kucheza dhidi ya Mbeya City. Salamu kwa wana Mbeya pale mkoani Mbeya.
Operation ya Mbeya haijakamilika. Tuna Operation 9 in Green City ambayo lengo letu ni kuchukua pointi 9 mkoani Mbeya. Tayari tulianza vizuri na Tanzania Prison, tulipata ushindi wa bao 1. Of course game ilikuwa ngumu, lakini muhimu ilikuwa ni kuchukua alama 3 kwa sababu msimu uliopita tulikuwa na matokeo mabaya sana mkoani Mbeya. Safari hii tulihitaji kuchukua alama 9 mkoani Mbeya. Tayari tulianza na Prison, tunaelekea huko kuwafuata Mbeya City. Ni mechi ngumu sana, lakini hii ni Simba Sports Club ambayo imewaka. Tuko tayari kwenda kupambana na kuhakikisha kwamba tunachukua alama 3 mkoani Mbeya.
Ahmed Ally, sorry.
Kanute
Ahmed Ally, kuhusiana na kocha mkuu, kuna taarifa zinazungumzwa kwamba ni Mreno ambaye anatarajiwa kuja pale Msimbazi. Pengine taarifa hizo zikoje?
Ni Mreno, ni Mbrazili, ni Mgiriki, ni Mkroatia. Tusubiri kutoka kwa bodi ya wakurugenzi watuambie nani anakuja kuchukua hiyo nafasi, lakini kwa sasa tuko na Mwalimu Juma Mgunda, Mwalimu Selemani Matola anaondoka kwenda kusoma. Kwa hiyo tutaangalia nani anakuja kurithi mikoba yake hapo
Na taarifa zinasema kwamba Jumatatu, kwa maana ya kesho, anatua. Na hizo vipi zikoje?
Jumatatu.
Jumatatu, kesho kutwa.
Kesho Jumapili. Basi tusubiri Jumatatu tukampokea airport.
Ahmed Ally anaenda kusoma wapi Matola?
Matola anakwenda kuongeza elimu, anakwenda kuchukua lesson A ya CAF. Ni kocha wa CAF yule Matola. Ana robo finali tatu, mbili za Champions League, mbili za kombe la shirikisho. Kwa hiyo anakwenda kuongeza elimu, anakwenda kusoma hapa hapa Tanzania. Ni kozi ambayo ilitangazwa na shirikisho la kandanda Tanzania na itafanyika, sina hakika na mkoa, lakini Matola ni mmoja kati ya walimu wachache wa Tanzania ambao wanakwenda kuchukua hiyo kozi. Na sisi kama Simba tumempa baraka zote, tumempa support yote, kijana wetu akasome. Tuna malengo makubwa sana na Selemani Matola, mwacha akaongeze elimu, akirudi Matola aje kuwapelekea watu pumzi ya moto akiwa na elimu ya kutosha ya CAF.
Malengo unayoyasema kwa maana mnamsaidia kwenye kulipa kila kitu na kila mnakifanya, mtatoa Simba.
Tukutakia
Yanabaki kuwa makubaliano baina ya Matola na Simba Sports Club, lakini ana full support kutoka Simba Sports Club na ana baraka zote kutoka Simba Sports Club.